Yake. Mungu Muumba kamuumba Adamu kwa mfano wake na kwa sura yake.
Kisha Mungu kaona si vema Adamu awe peke yake,
Kamfanyia wa kufanana naye, kamfanyia wa kufanana naye.
Katika ugonjwa, katika afya, nikupende, na nikutunze mpaka mauti itakapokutenga.
Katika afya, nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapokutenga.
Kwa
Marriage is ordained by God. Marriage is ordained by God.
We don't know what tomorrow holds, but we know God holds tomorrow. Knowing this, we live above the world and all its sorrows. I have prayed for all my life that we would be together. Serving Him together seems so right. Oh, yes, it's true. He has chosen me for you. Take my hand and we'll agree that He has chosen you for me.
Today is Evans Mong'eri's wedding. I wish him all the best as they exchange vows, and may God bless their marriage.
That He bestowed and all the gifts He gave me. We don't
Brother Mong'eri, we wish you the best in this way.
Kila la heri Bwana Mong'eri, tunakutakia kila la heri.
We knew we'd be together from the start.
Brother Mong'eri, we wish you the best. Let God guide you in your marriage and have best.
Mamba and Brother Mong'eri, the day that you've been waiting for is finally here. I want to wish you the very best as you enter into this institution. May God bless you.
And we'll agree that He has chosen you for me. God has
Wow, my sister. We are so happy to join you in this occasion. It has been long, but we believe it has come and it will be very successful. May God be with you in the life you've chosen to live. Thank you very much.
'Cause He has made it so.
Indeed, we thank God so much, Phyllis, for the long-awaited 26th has finally come. We wish you all the best in your marriage, and may the Lord bless you with beautiful daughters and handsome sons.
Take my hand.
Finally, Sister Olesi Phyllis, the long-awaited day is here. We thank God for this far. We want to wish you all the best in your marriage and all the best in your life thereafter.
Has chosen
We are very happy for you, Sister Olesi, our dearest mom. Success in your marriage. Wish you all the best.
Wish her the best for her life as she start a new life.
Hello, my sister Phyllis. We are happy for you and we wish you all the best in your marriage. God bless you.
Forever seems like a long time, but nothing seems like a long time when I'm with you. I feel like I'm walking on water since the day that I asked your father to let go of his daughter.
Nimesikia kama pastor, sijui ni pastor amesema ya kwamba kuna vijana wa misuli. Sisi pia tuko pale na kijana na ni wa misuli pia. Kwa hivyo watakutana. Zaidi ya yote tunasema ya kwamba Mungu ni mwema. Asante sana.
Kwa hivyo mnaona namna gani? Chukua msichana. Chukua msichana, si ndio? Haya, subiri tu.
Si hapo itakuwa sawa ama namna gani? Mambo shwari. Unaona akicheka hivi mambo inakuwa tayari. Hata wewe Haya, sawa sawa. Sasa ukiona wamecheka hivyo katika utamaduni wa jamaa yetu sisi wa Afrika hatusemi mengi wakati wa harusi na sherehe kama hizi. Ukiona kicheko hivi, hiyo inamaanisha mambo shwari. Nimekubaliana na hayo mambo. Kwa hivyo hicho kicheko kimemaliza. Haya, sasa fanya hayo mambo.
Tunashukuru.
Tutamkaribisha baba alafu atupe ruhusa. Mkisikia tu amesema hivi, tufanye haraka haraka eh?
Kabla hawajamaliza.
Kwamba leo haikuwa mambo mengi. Nimeahidiwa kutoka huko Migori kwamba tutakuwa tukija kuchukua mbuzi. Tunaomba Mungu awabariki watoto wawe wazima. Kijana wangu na msichana wangu, Mungu awabariki. Wajue ya kwamba kuna wazazi Migori, wajue ya kwamba kuna wazazi Kisii. Asanteni sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Gogo utatuombea.
Mimi nataka mnipige picha na msichana.
Ongeza gogo ingine tena.
Nimeshukuru na nimeshukuru.
Amen.
Asante kwa kunipea hii msichana tukae na yeye.
Amen.
Na sisi tumeshukuru mlipo kutupea tukasema ni asante. Tukampokea na sasa tunasema muende kwa njia nzuri.
Amen.
Njia njema, njia yenye heshima. Mungu atubariki. Mkae na amani ya Bwana.
Amen.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu uishi juu mbinguni. Tunasema ni asante kwa masaa haya. Umetulinda tangu juzi mpaka wa sasa. Tuko na Phyllis tunamweka mkononi mwako. Mungu, tutawachana kimwili, Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi. Umuongoze, umulinde pamoja na marafiki zake na mandugu zake na madada zake na baba zake. Waongoze kwa hii njia, utupatie amani, utupatie njia salama, uwe mchungaji, uwe mlinzi mwema, ukae nasi siku zote za maisha yetu. Hebu Mungu waongoze katika safari hii. Hii safari iwe ya amani. Amani ya Bwana itembee na hawa, ukae nasi siku zote, katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Tuliokuwa tunaingojea kweli leo imefika, siku ya Bwana Mong'eri. Tunamtakia mema sana katika harusi yake.
Adamu kalala usingizi mzito, ili Mungu afanye operation. Kisha Mungu katoa kwenye mbavu zake ubavu mmoja, kautengeneza Eva mke wake, kautengeneza Eva mke wake.
Ndoa ni mpango wa Mungu. Ndoa ni mpango wa Mungu.
A man shall leave his father and mother, cleave to his wife.
Marriage is ordained by God. Marriage is ordained by God.
Twende, azunguruka, azunguruka, azunguruka. Kina mama wapi vigelegele? Zunguruka, azunguruka, azunguruka, azunguruka. Ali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 . Kap. Twende. Harusi tunayo, tunayo. Yeah. Bibi harusi tunaye, tunaye.
Na moja kwa moja marching squad ama wana wetu wanaanza taratibu.
Tumekusanyika hapa kwa sababu ya sherehe ya ndoa takatifu, na kusudi ambalo tunataka kupeleka hapa ni kuweza kujua wanaohusika katika hii ndoa. Na kwanza kabisa ningependa kuuliza ni nani wanaomtoa binti huyu kuolewa na mwanamke huyu na mwanaume huyu?
Kwa majina naitwa Bernard Okanda, baba mzazi.
Baba mzazi na huyo?
Mama ni Josephine Okanda, mamake Phyllis.
Asante. Nani wanaotoa mwanaume huyu kuweza kumuoa binti huyu?
Kwa majina mimi naitwa James Mong'eri wa mzazi wa Evans.
Okay, na huyo?
Mimi naitwa Paulina Mtengo, mama Evans.
Asante sana. Basi hao ni wazazi. Ningependa sasa wa Phyllis muweze kusema haya maneno nyuma yangu. Sisi wazazi wako Phyllis.
Sisi wazazi wao Phyllis.
Okay, rudia.
Sisi wazazi wao Phyllis
Tunakutoa leo rasmi.
Tunakutoa leo rasmi
uweze kuolewa
Uweze kuolewa
katika ndoa
katika ndoa
takatifu na Evans.
takatifu Na Evans.
Na kwa mujibu huo,
Na kwa mujibu huo, wewe Evans,
wewe Evans, tunakupokea leo
tunakupokea leo
kama mmoja
kama mmoja
wa wana wetu wa kiume.
wa wana wetu Wa kiume.
Amen.
Sisi wazazi wako Evans tunakutoa leo uweze kumuoa Phyllis Katika ndoa takatifu.
Tunakutoa leo uweze kumuoa Phyllis katika ndoa takatifu. Na kwa sababu hiyo, wewe Phyllis, tunakupokea leo
Na kwa sababu hiyo, wewe Phyllis, tunakupokea leo kama mmoja wa wana wetu wa kike.
kama mmoja wa wana wetu wa kike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuchukua fursa hii tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha tuweze kufika siku ya leo na pia tuweze kushuhudia sherehe hii ya pekee, sherehe ya ndoa kati ya Phyllis na Evans. Kwa muhtasari, hawa vijana niliwafahamu kitambo kidogo walipokuwa wangali katika chuo kikuu pale Masinde Muliro, wakati nilikuwa chaplain wao. Hapo ndipo nilipowajua, na Evans aliponipigia simu ya kwamba amefika umri wa kuoa na anataka mimi nikuje kumsaidia kufanya hiyo shughuli imalizike siku 6, nilikubali haraka sana. Kwa hivyo nataka kushukuru Evans na Phyllis kwa kuweza kunihusisha katika ndoa yenu. Basi hebu na tuombe. Baba wetu, tunakualika katika sherehe hii. Wewe uliyeanzisha ndoa hapo zamani, uweze kuongea nasi kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Go get a wife ni somo la ndoa hii. Mtakumbuka tu neno hili fupi, go get a wife, ama statement fupi, Go get a wife ni maneno ambayo yalitamkwa na mzee mmoja wa imani kwa jina Abrahamu katika Mwanzo 24 aya ya kwanza mpaka aya 4. Abrahamu alitamka maneno haya. Biblia yasema, basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu alikuwa amebarikiwa na vitu vingi mno, kwa utajiri, kwa mali, haikuwa shida. La ndipo alipokuwa anaangalia mwanaye Isaka, muda umeenda, muda umeenda, amefika 40 years na hata hajawahi kumwambia daddy, niko na girlfriend. Haya mambo yakamtia Abrahamu wasiwasi mno, mpaka akaanza kuwa na uoga katika moyo wake. Na najua Evans is only amepungukiwa tu na miaka 10 kutoka Isaka. Kwa hivyo najua hajazeeka sana mzee Mong'eri mwenyewe. Evans alikuwa sawa kabisa kusema wakati huu ya kwamba ametosha kuweza kumpata mwenzie. So Ibrahimu alipoona ya kwamba mwanaye amefika miaka 40 na hali hajamwambia yuna girlfriend, aliweza kumuita mtumishi wake. Katika aya ya pili asema, Ibrahimu akamwambia mtumishi wake wa nyumba yake aliyetawala vitu vyote vyake, akamwambia, tafadhali uutie mkono wako chini ya pacha langu, nami nitakuapisha kwa Bwana Mungu wa mbingu na Mungu wa nchi, kwamba hautamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanani ambao nakaa nao, bali enenda hata nchi yangu kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Go get a wife for my son. Ilikuwa ni agizo kutoka kwa Ibrahimu, nenda kule nchi yetu mahali nilipozaliwa ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Nataka nikuapishe, alimwambia, nataka kukuapisha ya kwamba hautamtwalia mwanangu mke kutoka kwa hawa Wakanani ninaokaa ndani yao. Kwa sababu Ibrahimu alikuwa amekaa kwa Wakanani muda mrefu, amewazoea, amewaelewa, amejua tabia zao, na ndio sababu hakupendezwa na tabia za Wakanani, na ndio akamwambia mtumishi wake, enenda kule tulipotoka ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Ni vizuri sana wazazi tulio hapa, wazee tulio hapa, vijana tulio hapa, ya kwamba inapofika wakati wa kutwaa mke, wakati wa kumchukua mke yule ambaye unataka kuoa, usichague tu ovyo ovyo wala kuangalia tu bila kuzingatia. Lazima uangalie kwa makini, ndipo uweze kumtwaa mke ambaye atakufaa. Na ndiyo sababu Ibrahimu anamwambia Elieza, nataka uwape ya kwamba hautamtwalia mwanangu mke kutoka kwa wasichana hawa wa Kanani. Inawezekana kuna watu ambao wana tabia za Kanani, wasichana ambao wana tabia za Kanani, ambao they cannot make a good wife, na ukiwaleta kwa nyumba watakusumbua, atakuletea shida na madhara mengi. Hao ni watu ambao Ibrahimu hangependa mwanawe aweze kuoa. Hata wazazi mlio hapa, kuna familia zingine mnazojua, ukiona kijana wako anapita huko, utaanza kumwambia we, hiyo familia si nini, sio nzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua tabia zao hasienendi vizuri. Kwa hivyo unamkanya mwanao ya kwamba usimtwae mke kutoka kwa hiyo familia. Ni vizuri basi tujue tutatwaa mke kutoka wapi. Ndiyo Ibrahimu akampa mwelekeo, nenda kule tulipotoka kwetu, yani watu wa familia yetu. Haleluya! Watu wa nini? Wa familia yetu. Nataka kuangalia Evans. Evans ameangalia, akaangalia, akaangalia, akaangalia kila mahali akitafuta mke, akatafuta kila mahali, akasema hapana, ninaenda kwa familia yetu. Haleluya! Na familia yao ilikuwa wapi? Akaenda mpaka kule Migori, akaenda Migori, akatafuta familia yao, akapata Phyllis. Phyllis ambaye ni wa familia yake ya kiroho.
Mtu amesikia? Nimesema Phyllis ni familia ya Evans ya nini? Na alipopata Phyllis hivi akamwambia Phyllis, pap, amempata. Akasema bas, nimepata wa familia yangu. Na akamwambia Phyllis, ningependa tuishi kama mume na mke. Phyllis akamsumbua kidogo, lakini baadaye akakubali. Mwasemaje? Ya, waliniambia hiyo hadithi ndio sababu mimi nasema. Akamsumbua kiasi, wakakaa chini wakaongea wakaongea mpaka wakakubaliana, basi nimekubali. Vile vile Eliezer alivyoambia Laban na ambia Bethuel baba ya Rebeka ya kwamba Isaka anataka mke. Rebeka akaulizwa, hatimaye Rebeka akafanya nini? Akakubali. So we are here today kusherekea ndoa ambayo imekubalika kwa Evans na kwa Phyllis. Phyllis anaenda kwa mtu wa kwao, yani wa imani yake, naye Evans anamchukua Phyllis wa kwae ambao ni wa imani yake. Now Phyllis, nimesikia wazazi wako wakisema ya kwamba wamekutoa kabisa utoke kwao na uende kwa Evans. Sasa nikuulize swali, umekubali? Mpatie mic, labda mpatie mic tusikie kila anasema. Anaweza kuwa hajakubali, wawe wamekaa hapa tu watusumbulie, watumalizie muda bure. Phyllis, umekubali
Naam, nimekubali.
kabisa?
Naam.
Okay. Evans, nimesikia wazazi wako akisema, oh, umezeeka, oa, Chukua Phyllis uende naye. Utachukua
Nimekubali, Pastor.
kabisa?
Ndio.
Sawa sawa. Basi kwa kinywa chao, kwa ukiri kwao, wamesema wamekubali maneno. Sasa hakuna mtu anawashurutisha. Sasa nataka Phyllis usikie maneno haya. Wakati mwingine ndoa sina amri zake, lakini mimi ningependa kuwapa amri chache tu sahihi ndoa yenu. Amri ya kwanza Phyllis ni kwamba Biblia inasema enyi wake watii waume zenu kama kumtii Bwana nani? Yesu Kristo. Kwa hivyo from today anza kuangalia Evans katika uso sura tofauti, kama kumuona kama nani? Kama Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ni kusema ya kwamba wakati mwingine Evans akiongea na wewe, hapana kumjibu kwa hasira, hapana kujibu haraka, hapana kumjibu kwa uchungu. Na pia mambo mengine onyesha kwamba kuna heshima kidogo. Therefore obey and obey as the church obeys as the church obeys Jesus Christ. That's good. Number two, Phyllis, nataka pia uweze kuobserve jambo lifuatalo, ya kwamba don't forget your beauty, usisahau uzuri wako. Kitambo kidogo kabla hamjaanza kuchumbiana, umekuwa ukijiweka vizuri mpaka Evans akaangalia vile unavaa, vile unavyojipatua na kujipanga vizuri, akaona unafaa. Ndipo akakuangalia mpaka akaja kukuuliza, je, unaweza kubali uwe tukae na wewe? Ukakubali. So ni hiyo beauty iliyofanya Evans akablow na wewe. Sasa usije ukaolewa. Unasikia Phyllis? Usije ukaolewa ukaenda kwa kina Evans. Kule Nduru huko wanapanda viazi. Huko upande wa South Gucha. Mnapanda viazi mzee? Hapana, enda kwa shamba ya Evans mlime viazi, upande viazi, alafu utoe kwa shamba na matope yote, unakaa kwa nyumba, Na ile blouse ambayo umekuwa nayo kwa shamba, Madodo imetokea kwa blouse imeraruka, alafu umekaa kwa nyumba. Evans anakuja anaangalia nyumba, anashangaa huyu ni nani? Hiyo ni kusema keep your beauty. Ukishatoka kwa viazi, ingia kwa nyumba, ukaoge vizuri, ukavae nguo smart, ili Evans akitokelezea, Kiswahili ya kisasa, akitokelezea atakuona, na vile alivyokuona akianza kukuchumbia ataona ni wewe tu na atablow na wewe. Number three, Phyllis, we need you to keep the smile you kept, smile ile uliotabasamu mpaka Evans akashangaa. Sasa hiyo smile usisahau. Ukishafika kwa Evans, kila siku uwe ukichagua smile ya hiyo siku. Smile tu, enda kwa kioo, angalia kioo vizuri, uchague smile ya hiyo siku. Then utabasamu, fanya practice kidogo, ina mirror, tabasamu kidogo kwa kioo. Then Evans akitokelezea tu pap, we mchapie smile ha, na akiona hiyo smile ana blow na hata kuwa anachelewa kurudi nyumbani. He will come home always to receive a smile. And then lastly but not least, Phyllis, observe this one seriously. This one don't forget, because wazazi wako wamesema wamekutoa na wamekubali kwenda. Yawezekana siku moja Evans akasirike. Unajua watu wa pole aina hii wakikasirika si wazuri. Sawa sawa. Na yawezekana akasirike siku moja, akasirike kabisa. Ukiona amekasirika na amechukua rungu anataka kukupiga, toroka. Usimwambie nipige. Unajua kuna wanawake wa siku hizi anamwambia si unipige, atakupiga. Sasa kile ufanye utoroke. Ufanye nini? Toroka. Kimbia. Akikufuata kimbia tu. Ukiona amekimbia kabisa na kufuata, kimbia paka bedroom. Ukiona amekufuata paka bedroom, ingia chini ya kitanda. In case, listen to this one, underline. In case Evans atapiga magoti, anataka kukupiga ndani ya kitanda kule chini, chukua simu haraka, piga kwa ambulance Mathare, waambie nina wazimu mbaya sana, anaweza uwa mtu, kujeni mmshughulikie. Na ninakwambia ambulance itafika mbio na itachukua Evans kumshughulikia, kwa sababu akili itakuwa imeruka. Mwanaume wa akili akiona mwanamke ameingia chini ya kitanda, anapiga tu, ana click na kwenda. Hawezi kuinama hata kupiga, anasema umejisalimisha na inaisha namna hiyo. Umesikia Phyllis? Hautapigwa siku nyingine, lakini ukisimama, oh, nimekuambia. Haya, sawa sawa, watu wapole wa aina hii. Okay, sasa Evans, habari yako? Sikia. Biblia inasema hivi, observe this one, number 1. Biblia inasema husbands, wanaume, love your wives as Jesus loved the church. Vile Kristo alipenda kanisa. Kanisa lilikuwa nzuri sana, Yesu akalipenda, lilikuwa mbaya. Kwa hiyo Phyllis huyu atakuwa mbaya tu. Umesikia nimesema nini? Atakuwa mbaya tu, lakini mpende vile Yesu alifanya nini? Alipenda kanisa. Umesikia? Hiyo ni kibarua kigumu umepewa. Penda tu, penda tu vile Yesu alipenda nini? Kanisa. Hata akikutukana kuambia wewe, penda tu. Penda tu, kwa sababu tunatukananga Yesu wakati mwingine, si ndio? Na anatupenda tu. Yesu amewahi kupiga kofi. Haya, tulia hapo. Number 2. Number 2. Appreciate. Shukuru huyu Phyllis. Hata akivaa nguo nzuri mwambie leo you look smart, eh? Unajua wakati mwingine wanaume ni bure kabisa. Mwanamke anavaa vizuri ili angalau mke appreciate, anasema na anatoka tu anakohoa na kwenda. Eh? Hapana. Appreciate leo hiyo nguo ni smart, imekutoa, umefit ndani. Kila siku atakuwa anavaa nguo inamtosha mpaka wewe unafurahi. Akipika chakula, pika chakula, mwambie ni kitamu, umepika vizuri. Sema it's delicious. Eh? Ili akupigie kizuri tena. Lakini wanaume wa siku hizi anakula, anashiba, anakohoa na kwenda kulala. Unaenda kulala. Hata we sema thank you. Evans, appreciate huyu Phyllis, akupikia chakula sema it's delicious ili akupigie. Na kusipo appreciate, let me tell you, atakufanyia kitu kimoja. Siku moja atachukua sukuma, akarange, aweke supu korokoro nzima na aweke chumvi. Ili ukikula ukisema leo ulipigaje, asema nimekupigia siku nyingi, you don't appreciate. Leo kunywa supu. Yes, Evans, usisahau hii ya kwamba Mbali na kuappreciate, bali na kuappreciate huyu Phyllis. Sawa sawa, mnapotembea kule Eldoret ama Migori ama wapi, mkitembea, hapana tembea tu mkono kafu kwa sababu hamna pesa. Angalau kuwa na pesa kununua soda moja. Kununua nini? Soda moja tu ya madiaba. Moja tu. Ukifika mahali mmetembea, mmefanya window shopping na hamna pesa, yo wanaume wanafanya window shopping hawana pesa, wanafanya window shopping bure bure bure. Sasa ukifika mahali umesikia kiu na hamna pesa, shika kwa mfuko, toa ile shilingi 50 ya kununua soda moja ya madiaba. Nunua hiyo soda na straw. Umesikia? Soda moja na straw ngapi? Moja. Fungua, mwambie mtu awafungulie, fungua kabisa, ipike kelele. Iseme shwa, sema ah, basi. Ikishamaliza hivyo, mshika hiyo soda. Mpatie afurute. Sawa sawa. Akifuruta anakuwekea na wewe unafuruta. Watu wanaanza kuangalia. Unampa anafuruta, anakupa unafuruta. Watafikiri mnapendana, kumbe mmesota. Pesa ndio zimewakosa. Usisahau hii ni ya mwisho. Wewe ni kichwa cha nyumba, vile Kristo ni kichwa cha kanisa. Tunakualika kuongoza katika family worship every morning and evening, kuhakikisha kwamba madhabahu ya nyumbani yamelindwa na ibada ya jamii inalindwa vizuri kila asubuhi na kila jioni. Don't go to bed bila kuomba. Don't wake up and go to work bila kuomba. Ni majukumu ambayo tumekupa wewe kama kichwa cha nyumba. Bwana akusaidie, Mungu awasaidie mnapofuata majukumu haya katika ndoa yenu. Basi wapendwa, Phyllis na Evans, ningependa msimame pamoja na mashahidi wenu kwa ajili ya kuweza kushughulikia maswali machache ninayotaka kuwauliza. Okay. Naomba tulivu tafadhali kwa kanisa, tunaendelea na ibada. Ningependa kuuliza Evans. Je, Evans, unajua sababu yoyote ili ndoa isifunganishwe siku ya leo?
Sina sababu, Pastor.
Hujui sababu yoyote?
Sina sababu.
Phyllis, je, unajua sababu yoyote ili ndoa isifunganishwe siku ya leo?
Sifahamu vizuri.
Ufahamu vizuri. Unafahamu kwa umbali. Okay, sawa. Okay, basi Evans, sema haya. Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia kwa kweli ya kwamba
mimi majina yako yote
mimi Evans Mong'eri
sijui kizuizi chochote kitakachoweza kuzuia
sitachozuia
ili nisiunganishwe kwa ndoa
ili nisiunganishwe kwa ndoa Phyllis Okanda Olesi.
na. Asante sana. Okay. Phyllis, sema hivi nyuma yangu, nashuhudia kwa kweli ya kwamba
Nashuhudia ya kweli ya kwamba
mimi majina yako yote
mimi Phyllis Olesi Okanda
sijui kizuizi chochote
sijui kizuizi chochote kitakachoweza kuzuia ili mimi
kitakachoweza kuzuia ili mimi nisiunganishwe kwa ndoa na.
nisiunganishwe kwa ndoa na Evans Mong'eri.
Asante sana. Okay, sawa, wamekubali ya kwamba hawana sababu yoyote. Basi ningependa pia niulize Evans haya maneno machache. Evans, je, utamkubali mwanamke huyu awe mke wake uliye wako uliyemwoa halisi na kuishi pamoja naye katika hali takatifu ya ndoa jinsi ilivyoamuliwa na Mungu? Utampenda na kumheshimu na kumfariji na kumtunza katika ugonjwa na katika afya, na ukiwacha wote mtakavyoishi siku zote za maisha yenu.
Nitafanya hayo Pastor.
Okay? Phyllis, je, umemkubali mwanaume huyu awe mume wako aliyekuoa halisi kwa ndoa? Utaishi pamoja naye katika hali nzuri na katika hali takatifu ya ndoa jinsi ilivyoamriwa na Mungu. Utampenda na kumfariji na kumheshimu katika hali zote, na utawacha wengine wote ili mkae nanyi siku zote mtakazoishi.
Naam, nakubali.
Asante sana. Okay, sasa Evans, nataka ufungue hiyo net ili udhibitishe kama ni Phyllis ama umefanyiwa ukarabati. Haya, msaidie. Wow, okay, sawa sawa. Basi nashukuru. Sasa nataka pia Evans useme haya. Sasa pinduka kidogo. Evans, sema haya maneno. Na wasihi hawa watu waliopo hapa
Nawasihi watu walio hapa
washuhudie ya kwamba mimi, majina yako yote,
washuhudie ya kwamba mimi Evans Mong'eri
ninakutwaa wewe, majina yake,
ninakutoa wewe Phyllis Olesi Okanda
ili uwe mke wangu halali kwa ndoa.
ili uwe mke wangu wa halali kwa ndoa.
Okay, Phyllis, sema haya. Na wasihi watu hawa waliopo hapa
Na wasihi watu waliopo hapa washuhudie ya kwamba mimi Phyllis Olesi Okanda
washuhudie ya kwamba mimi, majina yako yote, ninakutwaa wewe, majina yake,
na kutoa wewe Evans Mong'eri
uwe mume wangu halali kwa ndoa.
uwe mume wangu wa ndani kwa ndoa.
Asante. Basi semeni haya nyuma yangu nyote wawili.
Niwe nawe na kuambatana nawe
Na kuambatana pamoja nawe
tangu sasa hata siku zote, hali njema na mbaya, kwa utajiri na kwa umaskini,
kwa kwa hali mbaya, na
katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapotutenga, kwa kupatana na amri takatifu ya Mungu.
katika ugonjwa na katika afya, nikupende na nikutunze mpaka mauti itakapokutenga,
Kwa kupatana na amri takatifu ya Mungu.
Na kwa mambo haya nakupa ahadi yangu.
Na kwa mambo haya nakupa ahadi yangu.
Sasa kuembrace. Okay. Basi.
Baba, kwa njia ya kipekee umefanya miujiza kule bustani wa Eden, ukampa Adam mke Hawa. Leo katika Segero Adventist Central Church umempa huyu mwanamume mke Phyllis na huyu mwanamume Evans Mong'eri. Utawabariki, utawapa neema ya kutosha. Jina lako litukuzwe kwa jamii kutoka Migori na kutoka Kisii. Wameweza kukutanisha vijana, watoto ambao wamekuwa watu wazima. Wabariki kwa kuwapa upendo wa agape, upendo wa eros na upendo wa phileos, ili watakapokaa kwa nyumba utawapatia amani na kuwapatia watoto ambao ni wajukuu wa kina baba na mama. Wabariki sasa mpaka milele na kuwapa ushindi hata na wale wametenda kitendo hiki, kwa maana umefanya miujiza kwa jina la Kristo aliye Bwana wetu. Amen.
Okay, tunaendelea sasa. Basi wapendwa, kwa sababu Evans na Phyllis wameweza kuahidiana mbele yetu kuweza kukaa katika ndoa takatifu, wamethibitisha kwa kuweza kubadilishana viapo na baadaye wakaonyesha kwa kushikana mikono. Mimi kwa ruhusa ya nchi ya Kenya ambayo imenipa mamlaka ya kuunga ndoa, kuunganisha ndoa, na pia mamlaka ambayo nimepewa na neno la Mungu, wakati huu ninawatangaza kuwa mume na mke katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Basi tumewapatia cheti cha ndoa ambacho kinakubalika katika nchi ya Kenya ya kwamba wameunganishwa kama mume na mke. Sasa shughuli zingine hakuna. Sisi kama kanisa tumejiondoamo, alo, tumewaacha waishi vile Mungu alivyoamuru. Bwana asifiwe. Tutaalika kwaya iweze kuimba wakati wanaketi chini, wakiendelea kuangalia na kucheza sehemu ambayo imebaki wenyewe pale. Sawa sawa, kwaya itaimba.
Kwa vigelegele bwana na bi harusi, ndoa yenu imefana. Wapenzi wa maisha, Mungu Baba awalinde, tunawaombea. Wapenzi wa maisha, Mungu Baba awalinde, tunawaombea. Shangilieni kwa vigelegele, bwana na bi harusi, ndoa yenu imefana. Wapenzi wa maisha, Mungu Baba awalinde, tunawaombea. Wapenzi wa maisha, Mungu Baba awalinde, tunawaombea. Alichounganisha Mungu Baba, hakuna mwingine wa kutenganisha. Mkatae wa kuwatenganisha, huyo ni adui wa Mungu. Alichounganisha Mungu Baba, hakuna mwingine wa kutenganisha. Mkatae wa kuwatenganisha, huyo ni adui wa Mungu. Alichounganisha Mungu Baba, hakuna mwingine wa kutenganisha. Mkatae wa kuwatenganisha, huyo ni adui wa Mungu. Shangilieni kwa vigelegele, bwana na bi harusi, ndoa yenu imefana. Wapenzi wa maisha, Mungu Baba awalinde, tunawaombea. Wapenzi wa maisha, Mungu Baba.
Ndoa yenu imefana, wapenzi wa maisha, Mungu Baba awalinde, tunawaombea. Wapenzi wa maisha, Mungu Baba awalinde, tunawaombea. Shangilieni kwa vigelegele, bwana na bi harusi, ndoa yenu imefana. Wapenzi wa maisha, Mungu Baba awalinde, tunawaombea. Wapenzi wa maisha, Mungu Baba awalinde, tunawaombea. Shangilieni kwa vigelegele, bwana na bi harusi, ndoa yenu imefana. Wapenzi wa maisha, Mungu Baba awalinde, tunawaombea. Wapenzi wa maisha, Mungu Baba awalinde, tunawaombea.
Nataka niweze kuita wanakwaya wa Segero Adventist High School. Wakati ambao mnakuja, please. Matrons, inua mkono namna hii. Asanteni, tumewashukuru kwa kazi mmefanya. Bwana awabariki. Mnapeana kila kitu mkononi mwa watangazaji. Mungu awabariki. Neema ya Mungu iwatoshe. Asante.
Ayawi, ayawi.
Huwa iko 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 iko
Ayawi, ayawi. Ayawi, ayawi. Iko ama kuna? Hey, tumesubiri sana. Hey, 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 nimewaona vizuri sana.
iko ni ukweli, iko kabisa.
Yeah.
Wanafunzi njooni mpige foleni hapa nyuma kwa ajili ya wimbo.
Njooni, njooni, karibuni sana eh? Wimbo wa kipekee.
Na watu wa Mungu nawaambia hii kitu iko sawa sasa. Na mnavyoona leo ni leo.
Leo ni leo, asemaye kesho ni nini?
Leo ni leo mwongo.
Asemaye kesho ni Mungu.
Wa. Alafu hii ni nini? Ndugu Mfawidi.
Naona keki.
Hiki ni kinini? Ehe.
Jamii yako isalama, Yesu amwita, ataka kumuona sasa. Jina Yesu litamuamsha. Weka mdomo kwa mdomo we, macho yo kwa macho yake, mikono yo kwa mikono ye, jinyoshe kwake atafufuka. Utakuja ulizwa na Bwana, yuko wapi mume wako? Yuko wapi mke nilokupa? Wana wako wako wapi? Tengeza mambo ya nyumba yako, dai neema toka kwa Mungu, ukawe nyenzo ya kurejesha jamii yako kwa Yesu. Utakuja ulizwa na Bwana, yuko wapi mume wako? Yuko wapi mke nilokupa? Wana wako wako wapi? Tengeza mambo ya nyumba yako, dai neema toka kwa Mungu, ukawe nyenzo ya kurejesha jamii yako kwa Yesu. Mungu Baba ameahidi atamtuma nabii Eliya, Eliya atawapatanisha wazazi na watoto wao. Hayashime baba na mama, katafute wana wenu, hayashime nanyi
Wow, they are shining, wako smart. Praise God. Hebu tuwapigie makofi ya pongezi.
Asante sana.
Brand new, brand new.
Amen. What?
Okay? Hii ni K1.
Haya. Sasa
Kazi hiyo.
tunataka tuone Mrs. Mong'eri chakula kikiwa kwa meza anafanya nini? Unajua hatutaki kumuinstruct. Tunataka kuona mama yake amekuwa anafanya kazi gani, ama tutaambiwa hivi karibuni, enda kwanza mama yako akufundishe. Wacha tuone.
Haya.
Yaani
Basi nilifunzwa kuwa chakula kinapoletwa mezani, kila mmoja atainamisha kichwa chake na tuweze kuomba. Hivyo basi tunaomba. Baba yetu aishiye juu mbinguni, ni asante na shukrani kwa wakati huu. Asante kwa umbali ambao umetuwezesha kufika siku ya leo. Jehova, kilicho mbele yetu tukiomba uweze kutubariki hata tunapokitumia, na zaidi ya yote Jehova, utukuze ufalme wako. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini.
Amen.
Amen. Hey.
Amina.
Ameombea chakula.
Anaandaa kwanza, kisha maliza kuandaa, tamkaribisha.
Wow. Nimeona. Nimeona.
Basi chakula kiko mezani.
Ah.
Sijui kama utamega hii yote, chakula yote.
What?
Chakula yote. Wanasikia swali anaulizwa pale.
Utakula chote. Ujaribu. Uende
Asante, asante.
Kata, kata.
Wameanza.
Kata, kata.
Tatu, tatu, tatu.
Kata, kata. Siweke vizuri. Siweke vizuri.
Wanakata.
Ndio nataka kukata, ona.
Wanakata.
Ona, wewe ona uone.
Wacha niangalie. Msitaka.
Haya, ndio hiyo.
Kata, kata.
Kata.
Kata, kata.
Kata.
Kata, kata.
Kata, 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 kata.
Iko. Iko, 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 iko.
Haya, asante sana.
Hivyo tu.
Watamalizia huu wimbo wakifika nyumbani. Iko, iko. Si muhimu kumaliza kila kitu. Hiyo ni
Kata keki, kata keki, kata keki, kata keki.
kata. Kata keki.
Wewe hiyo nani alikufundisha kuimba hivyo? Unaharibu nyimbo. Unaimba discord.
Okay.
Sikiza sasa.
Okay.
Kata keki, kata keki.
Haya.
Kata keki, kata keki, kata keki, kata, kata keki, kata, kata keki, kata.
Haya, asante sana.
Sasa umejua.
Wamekata keki.
Nimekuachia. Hiyo nimekuachia.
Na keki.
Si unaona hata wewe ni mkubwa kuliko mimi. Ona, ona, ona.
Sasa hebu imba hapo sasa.
Ona one, alafu two. Si unaona ni mkubwa kunishinda.
Wewe ni tatu.
Nimekuachia. Mimi ni tatu hapo.
Haya, asanteni,
Sisi kuanzia huku moja,
Haya, haya, haya.
asanteni.
mbili, tatu.
Tuache.
Asanteni, asanteni. Keki imekatwa na sisi amekaribisha bwanake kwa ajili ya mankuli. Tunataka amlishe. Unajua mapenzi ni kitu ya maana. Walishane tuone vile Phyllis atamlisha Mr. Mong'eri, na unampatia pieces kubwa ndio anone. Sasa kuja haraka.
Ha, ha, ha.
Ah.
Oh, ona, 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 ona. Hey, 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 hey.
Angalia.
Ndio hiyo.
One, two, aha, one.
Ha.
Ah, yo.
Amen.
Eh, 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 eh. Na.
Amewekewa.
Eh. Wa, wa. Haya, haya, number 2.
Na bado
Again, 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 again.
Haya, asante sana.
Again. Hapana, hapana, ngoja kwanza. Ngoja. Ngoja kwanza. Eh. Eh.
Amen.
Hii hata mweki sigalagala. Ona vile mtoto anakula. Wa. Again. Ehe, ehe, ehe. Eh. Hiyo sigalagala iko sawa. Unaona hata mimi nimekushinda kwa sigalagala. Eh.
Haya, tunawashukuru, mpige makofi kwa kazi nzuri.
Haya, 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 haya.
Hatua nyingine sasa.
Haya. Na hii keki inakaa tofauti.
Na bwana
Bwana.
Eh.
Umejua imeundwa.
Hii keki inakaa tofauti.
Iheshimiwe, wala kitanda kisichafuliwe na usherati kutoaminiana. Ndoa takatifu ni baraka kubwa, ndoa jameni na iheshimiwe, wala kitanda kisichafuliwe na usherati kutoaminiana. Ndoa takatifu ni baraka kubwa. Ndoa ni mchuzi yahitaji ladha, upendo ni chumvi, imani ni kama karipoda wapendwa. Mke si mpira arushwe kwa mateke na ngumi, bali ni msaidizi atokae ubavuni mwa mumewe. Ndoa ni mchuzi yahitaji ladha, upendo ni chumvi, imani ni kama karipoda wapendwa. Mke si mpira arushwe kwa mateke na ngumi, bali ni msaidizi atokae ubavuni mwa mumewe. Mke kwa kweli ni msaidizi, wala si mfanyi kazi kwa nyumba. Ni nani atakaye kusaidia ikiwa wewe wakaa ukimtazama tu? Mke kwa kweli ni msaidizi, wala si mfanyi kazi kwa nyumba. Ni nani atakaye kusaidia ikiwa wewe wakaa ukimtazama tu? Ndoa ni mchuzi yahitaji ladha, upendo ni chumvi, imani ni kama karipoda wapendwa. Mke si mpira arushwe kwa mateke na ngumi, bali ni msaidizi atokae ubavuni mwa mumewe. Ndoa ni mchuzi yahitaji ladha, upendo ni chumvi, imani ni kama karipoda wapendwa. Mke si mpira arushwe kwa mateke na ngumi, bali ni msaidizi atokae ubavuni mwa mumewe. Kutunza mke si kukaza macho, na tena siku inua fimbo, badala ya fimbo muinue Yesu. Wape watoto wenu mfano bora. Kutunza mke si kukaza macho, na tena siku inua fimbo, badala ya fimbo muinue Yesu. Wape watoto wenu mfano bora. Ndoa ni mchuzi yahitaji ladha, upendo ni chumvi, imani ni kama karipoda wapendwa. Mke si mpira arushwe kwa mateke na ngumi, bali ni msaidizi atokae ubavuni mwa mumewe. Ndoa ni mchuzi yahitaji ladha, upendo ni chumvi, imani ni kama karipoda wapendwa. Mke si mpira arushwe kwa mateke na ngumi, bali ni msaidizi atokae ubavuni mwa mumewe. Ndoa ni mchuzi yahitaji ladha, upendo ni chumvi, imani ni kama karipoda wapendwa. Mke si mpira arushwe kwa mateke na ngumi, bali ni msaidizi atokae ubavuni mwa mumewe, atokae ubavuni mwa mumewe, atokae ubavuni mwa mumewe, atokae ubavuni mwa mumewe.
Wenu wataona mfano mwema kutoka kwenu. Tengeneza mambo yako pamoja na yale ya nyumba yako. Bwana Yesu atukuzwe katika nyumba zetu siku zote. Mume mpende mke wako na mke mtii mume wako, na watoto wenu wataona mfano mwema kutoka kwenu. Mume mpende mke wako, watoto wenu wataona mfano mwema kutoka kwenu. Mume mpende mke wako na mke mtii mume wako, na watoto wenu wataona mfano mwema kutoka kwenu. Tengeneza mambo yako pamoja na yale ya nyumba yako. Bwana Yesu atukuzwe katika nyumba zetu siku zote. Mume mpende mke wako na mke mtii mume wako, na watoto wenu wataona mfano mwema kutoka kwenu. Mume mpende mke wako na mke mtii mume wako, na watoto wenu wataona mfano mwema kutoka kwenu. Tengeneza mambo yako pamoja na yale ya nyumba yako. Bwana Yesu atukuzwe katika nyumba zetu siku zote. Mume mpende mke wako na mke mtii mume wako, na watoto wenu wataona mfano mwema kutoka kwenu. Mume mpende mke wako na mke mtii mume wataona mfano mwema kutoka kwenu. Tengeneza mambo yako pamoja na yale ya nyumba yako. Bwana Yesu atukuzwe katika nyumba zetu siku zote. Mume mpende mke wako na mke mtii mume wako, na watoto wenu wataona mfano mwema kutoka kwenu. Mume mpende mke wako na mke mtii mume wako, na watoto wenu wataona mfano mwema kutoka kwenu.
Yes. Wanapotoka wanaoleta zawadi upande huu mwingine ni watu wa Ingwe. Yaani Migori wanaendelea tu, lakini watu wa Ingwe. Kama una zawadi na ukuje toa, jiunge na hao, wakileta na wewe unaleta, leta na hao. Wakiwa wanabeni, jiunge na hao, walete zawadi zenu. Wale ambao watakuwa hamjaleta, huu ndio wakati umefika.
Hao ni watu wanaopenda mtoto wao, wakileta zawadi na kuimba nyimbo za sifa za kufurahi na kutoa zawadi yenyewe. Hao ni watu wa Migori, eh? Walihama Maragoli wakaenda Migori.
Walitoka Maragoli wakaenda Migori.
Karibuni sana.
Wanaleta zawadi zao.
Harusi ni nzuri, watu wanafurahia.
Watu hao
Zawadi inakuja tu.
Msichana wao, eh? Asanteni sana, asanteni sana. Bado kuna bahasha. Chukua bahasha kuja salimia ndugu Mong'eri na dada Mong'eri. Ah! Nimeona minority. Eh? Minority, nimekuona. Madam Lilian huyo, nimpe mkono na mimi asipite hapa bure. Asante sana Madam Lilian kwa kutuzuru tena. Asanteni sana. Haya, marafiki wa Mong'eri ambao wangeweza kuja haraka haraka, njooni haraka tumalize. Marafiki wa Mong'eri, tufanye haraka haraka. Marafiki, njooni tumalize haraka. Asanteni sana. Naona huyu muhasibu hapa anaitwa Chemutai. Hakuachwa nyuma. Mrs. Kemboi huyo. Aha, naona Mrs. Semor, unajua yule sijamuona mkubwa na. Asante sana, asante sana. Bwana huko bwana nimemuona. Asanteni sana marafiki wa Mong'eri, tunawakaribisha katika sehemu hii ya mwisho. Hey, wakuu wanakuja kwa ukuu wao, hawaji hivi hivi tu.
Hawaji hivi hivi. Ukiona hawajafika, wanajipanga.
Wanapanga, wana mipango maalum eh.
Yule kama akiinamisha kichwa.
Sikuwa nimeona Madam Maureen, umemwona? Kumbe yuko bwana.
Yupo. Wakati nilimuona Keila, sikujua ni gani.
Mr. and Mrs. Kulimo.
Naona Bwana Isaya yuko hapa. Karibu sana. Marafiki, marafiki.
Haya, tunapoendelea kwaya ya Segero kuja, Segero Central eh? Oh, nimeambiwa kuna kwaya ingine, kwaya ya Segero Central mtangoja kidogo.
Of ceremony na wengine, na kwa niaba ya kanisa ya kutoka huko akina Evans, ningesema ya kwamba Phyllis, karibu na ujisikie kwamba sasa kuanzia leo we ni Mkisii wa huko Nyenyese. Umekaribishwa sana. Na kwa niaba ya wale viongozi ambao tuko nao, ningependa msimame hivi, muinue mikono. Church elders, we just wave. Mfanye hivi, hao ndio wazee wa kanisa ambao tulikuwa nao. Kuna viongozi wengine, lakini kwa sababu ya wakati ningependa kumalizia hapo, na nawaomba tu mtuhurumie. Tulianza saa 7 usiku kuja hapa na itatuchukua masaa mingi kurudi. Please bear with us kindly if you can.
On your mark, get set. Aha, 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 aha. Who is next? Milika. Aha. Oh! Oh!
Vizuri.
Hakuna kitu sasa, hakuna.
Rudisha, rudisha, rudisha.
Mrudi shule, warudi shule wasome vizuri, wajiandae pengine mwaka ujao na ule mwingine. Haijakuwa tayari.
Hiyo haijaenda vizuri.
Haijakuwa tayari.
Imekuwa wamekosa tu.
Wamekosa tu, ni kama bahati haiko kwa hawa.
Haya, hebu tuone.
Bahati iko pale kando.
Haya, 1 2 3.
Aha. Oh. Ah, ah, ah.
Kuja naye, kuja naye. Kuja naye hapa mbele.
Sawa.
Ngoja kwanza.
Ah.
Haya, ametuambia next. Wewe uko na mchumba lakini.
Next ni next year kutangaza.
Amen. Tupige makofi. Asante.
Haya, haya, haya. Tunashukuru. Mketi kidogo tu, kidogo.
Mimi ningependa kushukuru wale wote wamekuja, watoto wetu Mong'eri na Evans na Phyllis tunawakaribisha. I was away when people were giving. This is my father's blessing to you. Simama. Mungu awabariki sana. God bless you. Wewe ndio
Adamu kalala usingizi mzito, ili Mungu afanye operation. Adamu kalala usingizi mzito, ili Mungu afanye operation.
Kisha Mungu katoa kwenye mbavu zake ubavu mmoja, kautengeneza Eva mke wake, kautengeneza Eva mke wake.
Kautengeneza Eva mke wake, kautengeneza Eva mke wake. Azunguruka, azunguruka, azunguruka. Kina mama wapi vigelegele? Zunguruka, azunguruka, azunguruka, azunguruka. Ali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 . Come on, bwana harusi, mbebe bibi harusi na umzungurushe. Twende.